Jina langu Juma Zablon Mdoli, naishi kijiji cha Nyeregete. Sawa. Tatizo letu sisi, ili daraja walojenga la pili linajaa maji mpaka yanataka kutoka nje na mpaka. Walivyojenga ina moja kwa moja sasa linatesa kwa sababu maji yanatokea upande wa kulia hapa niliposimama, upande wa kulia yanatokea hapo. Tuna kazi ya kufunga maji na tutamana majembe na nini, tunafunga maji ili yaelekee sehemu husika.
Ubora wa hili daraja, ikiwezekana upande huu wa magharibi iongezwe milango hata miwili na upande ule kule wa mashariki iongezwe hata miwili, ili kusiwe na mbanano wa maji katika kupita, yapite katika hali ya uhuru. Ile ndio itapelekea maji yasiende kijijini. Wakati huo huo ukiangalia distance ya kutoka kwenye ardhi mpaka juu ni ndogo mno, na ndio maana sasa yanajaa mpaka juu.
Ni swala zima la daraja. Gabion ziongezwe. Gabion ziongezwe ziweze kutengeneza mazingira mazuri ya flow ya maji. Gabion ziongezwe ili kipindi maji yatakapokuwa yanakuja, mvua zitakapokuwa zinanyesha, basi maji yaweze kupita vizuri na daraja letu liendelee kudumu miaka hadi miaka. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni swala la rangi. Wataalamu wetu wa rangi mliotupakia sio rangi ya madaraja bwana. Hebu tupakieni wanaita reflection color. Kuna color ambayo zina reflect. Kuna rangi nyekundu na nyeupe. Hizo ndio rangi za reflection bwana. Hivi nyinyi mnapaka rangi gani hizo? Hebu tutolee hizo rangi. Tupakeni rangi nyekundu na nyeupe kwenye daraja letu. Ikiwa ni pamoja na kutufungia reflector. Angalau hata dereva yule anaendesha chombo cha moto akiwa mbali, akiwa anasogea anakaribia, atambue kwamba pale kuna daraja, kuna kingo upande huu na kingo upande huu, ajue hapa kupita. Hilo ni jambo la pili. Swala lingine ni swala la uandaji wa mikataba. Hebu andaeni mikataba vizuri, iwe inaeleweka. Msiandae tu mikataba kienyeji. Kuna utaratibu wa uandaji wa mikataba. Wataalamu wetu zingatieni taratibu hizo ili kuweza kuondoa mikanganyiko wakati viongozi wanapokuwa wanakuja kupitia pitia mikataba. Na swala lingine ni swala zima la utaratibu wa malipo. Utaratibu unaeleweka, wataalamu wangu. Haina haja ya kufanya shortcut. Shortcut za nini? Wewe fuata utaratibu bwana. Nenda mpaka mwisho ili mwisho mwingine kazi ziendelee vizuri. Unapopiga shortcut hizi zinaleta shida. Zinasababisha matatizo na matokeo yake mwisho wa siku inaweza pia ikakugharimu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wataalamu wetu zingatieni hayo kuweka mazingira yetu katika vizuri. Na marekebisho yafanyike mapema sana. Ni ndani ya siku 7 wakati mradi ukiwa unatumika. Ifanyike mapema, ndugu zangu wa Nyeregete waendelee kufurahia matumizi ya hii barabara sambamba na kwa Watanzania.